Building of the strong socialist country in the DPRK. So here, the Workers' Party of Korea plays a very big role in setting forth the policies and also mobilizing the people and guiding the people and serving the people. So the Workers' Party of Korea's main aim, main slogan is to work hard for the benefit of the people, for the benefit of the country. So this year they are also concentrating very much on economic development of the country and for the welfare of the people. Here I know CCM also puts very great emphasis on its policy for people-centered policies, I think so. So you are working very hard to improve the people's standard of living. So in the same manner, this Workers' Party of Korea and Chama Cha Mapinduzi, we are on the same page to work hard for the people of the country. So in this respect, I would very much appreciate the work done by the Workers' Party of Korea and Chama Cha Mapinduzi for the country and for the people. And this tradition will continue. And as for the party relations between the Workers' Party of Korea and Chama Cha Mapinduzi, we have a very long, friendly ties, bonds of friendship and cooperation. This clearly demonstrates in all aspects. We have been a lot of exchanges. We have been using all these occasions to exchange messages of congratulations, messages of greetings. So this is, I think, a very good part of our cooperation. During the past years, since our party's relations, we have also a lot of exchanges of personnel, a lot of the exchange programs, a lot of this exchange of experience in party building. So I think we should promote this kind of tradition in the future too. So as in the message, as our party said, they wish to continue this kind of party relations between Workers' Party of Korea and Chama Cha Mapinduzi. And also this, as you may be aware, in Korea, Workers' Party of Korea now making very hard struggle because of this external factors, circumstances, like our enemies, our hostile forces. They are exerting great pressure and sanctions against my country and against my people because they don't like our ideology, our system. So Workers' Party of Korea is making very hard struggle. Although there are a lot of these challenges and difficulties.
Kuanzia Jumatatu ya wiki hii mpaka tunavyozungumza kumekuwepo na hotuba mbalimbali zinazotolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Korea kuhusiana na shughuli za chama zilizofanyika kwa mwaka mmoja uliopita mpaka sasa hivi, ambapo kupitia hotuba hizo yanaelezewa mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika nyanja za kijamii, kisiasa na kiutamaduni, pamoja na shughuli mbalimbali za ujenzi wa chama ambazo zimefanyika kwa mwaka mmoja. Lakini pia ni kupitia mkutano huu wa chama ambao utakuja na sera mpya za mwaka mmoja wa kuanzia huu unaoanza wa 2023, ambapo itawekwa mikakati mbalimbali katika kuhakikisha lengo lake kufanikiwa kwa maendeleo ya watu wa Korea. Na pia Mheshimiwa Balozi ameelezea kwa kuwepo na utamaduni na ushirikiano kati ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Wafanyakazi cha watu wa Korea, na mahusiano haya ambayo ni ya muda mrefu, Ambayo yameanza tokea wakati huo mpaka sasa, na amesisitiza umuhimu wa kudumishwa kwa mahusiano hayo na hasa kupitia njia mbalimbali ikiwemo kutumiana salamu za pongezi katika matukio mbalimbali na mafanikio yanayopatikana kwa pande zote mbili. Na kipekee ameomba sasa katika utamaduni huu wa kutumiana salamu, sasa salamu za mwaka mpya ambazo zimeletwa kwa Chama cha Mapinduzi, pia Chama cha Mapinduzi kiwe na utamaduni wa kutuma salamu za mwaka mpya mbali na zile salamu zinazotumwa kwenye matukio maalum ya chama. Kwa hiyo na ndio maana pia balozi ameleta pia anwani ya namna ya kuandika salamu hizo ili kudumisha mahusiano hayo. Na pia ameelezea kwamba pamoja na hali halisi ya mapambano makali yaliyopo na upinzani mkubwa kutoka kwenye nchi maadui ambao hawapendi kuona mfumo wa ujamaa na mafanikio ya wajamaa katika nchi ya Korea na nchi zinginezo yanayonani, pamoja na changamoto zote hizo, bado kumekuwepo na juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba mafanikio na ustawi wa watu wa Korea unakuwepo. Na yeye anaona kwamba Chama cha Mapinduzi kwa kuwa katika mlengo huo mmoja, ni muhimu sana sasa kuwepo na ushirikiano wa karibu kati ya vyama hivi viwili, Chama cha Wafanyakazi wa Korea na Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya nchi zote mbili na vyama vyote viwili. Kwa kiufupi.
Fika tuona kwa salamu maalum kutoka chama cha wafanyakazi cha Korea ya Kaskazini. Cha Korea kinachotawala na Chama cha Mapinduzi ni vyama vyenye msimamo mmoja na mlengo mmoja. Maelezo yetu sisi na Korea ni ya kihistoria. Ukikumbuka kuanzia wakati wa Kim Il Sung na Mwalimu Nyerere, tumekuwa tukishirikiana na tukipambana kupambana na mabeberu duniani na kuleta maisha mema kwa watu wetu tunaowaongoza na Korea Kaskazini na Tanzania tumeshikamana katika kuhakikisha kwamba watu wetu tunaondoa kwenye hali ya unyonge na kuwaletea maendeleo kwa Tanzania kulingana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Unasema ulikuwepo kwenye mkutano mkuu. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inaongelea yote uliyoyaongelea: ujenzi wa chama, party building, utekelezaji wa ilani yetu ambayo inaongelea kuwaletea watu maendeleo, kujenga jamii bora, kujenga mahusiano ya kimataifa kwa nchi zinazotaka maendeleo, ambayo Korea ni mojawapo, ambayo ndio inaleta kama maendeleo, inashirikiana na Tanzania. Vile vile lazima wote tunawajibika kuwajengea watu heri. Tushukuru Korea kwa jitihada mlizokuja kutupa nguvu, kwanza kwenye mkutano na sasa kutukumbusha sasa tunaanza mwaka mpya. Lazima mnakwenda na mambo ambayo umetueleza, ambayo mnafanya maandalizi katika kipindi hiki kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika nchi ya Korea. Nikushukuru sana kwa kupata muda wa kuweza kufika ofisini kutueleza yote. Ujumbe huu ambao umekwenda kwa mtendaji mkuu wa chama ambaye ni katibu mkuu ndugu Geoffrey Daniel Chongolo, nitaufikisha na nitaukabidhi na utekelezaji utaendelea kama tulivyokubali. Lakini niombe mshikamano wetu na Korea uwe ni mshikamano imara kwa kupambana na vitisho vya dunia. Dunia ina vitisho vingi, na hivi vitisho haviwezi mkapambana navyo kama mkushikamana. Niombe tuzidi kushikamana ili tuweze kupambana na uovu wa dunia na kuwaletea watu wetu tunaowaongoza maendeleo. Ni kushukuru sana na kushukuru sana na karibu sana katika Tanzania, katika ofisi zetu.